Karibisha mchungaji, tuinue tu mioyo yetu kwa Yesu. Yeye ndiye mwaminifu siku zote, anatujali, anatupenda. Hatutapata Mungu kama yeye. Umbali huu hakika ni wema wake na uzuri wake. Asante Yesu, tukulinganishe na nani? Thank you, Jesus.
Tukulinganishe wewe na nani, Mungu wetu? Hakuna wa kulingana na wewe. Hakuna aliyeko hapa duniani wala aliyeko mbinguni anayeweza kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unajali maisha yetu na kila siku unatuwazia yaliyo mema. Bwana, mchana huu tumekuja hapa, tumefungua roho zetu mbele zako Mungu wetu. Tunakualika unene na mioyo yetu. Tunakualika Bwana ukutane nasi katika viwango vyetu. Baadhi yetu kuna mambo mazito ambayo tunapitia, wengine ni magonjwa, wengine ni ugumu wa maisha, hali ya uchumi imebadilika na kuweza kuleta madhara katika jamii nyingi. Lakini Mungu wa rehema, Mungu ambaye unayejali watu wote na unayeona mahitaji ya watu kulingana na utajiri wako, tunakualika asubuhi ya leo, tunakualika mchana wa leo. Njoo Bwana utuhudumie Bwana, njoo ukakutane na mahitaji yetu, njoo Bwana ukatende mazuri. Tunakataa kila ushawishi wa shetani, kila uoga ambao shetani anamwaga ndani ya maisha yetu na kutufanya tuanze kusitasita katika safari hii ya wokovu. Tunakataa hizo mbinu za shetani katika jina la Yesu. Roho chafu ikaweze kushindwa. Bwana wa majeshi, tembea Bwana ukajidhihirishe, kwa sababu wewe ni Bwana Mungu. Wewe ndiye uliye Mungu wa Marekani, wewe ni Mungu wa hapa Afrika na mabara yote ya ulimwengu. Wewe unawajali watu bila ubaguzi. Kwa hivyo Bwana, mchana wa leo tunakuja chini ya miguu yako, tunaomba Bwana utembee katika Bwana miji yetu, utembee katika maboma yetu, utembee hata katika kaunti yetu, utembee katika nchi ya Kenya. Bwana, ukakutana na mahitaji ya watu wako. Kuna watu wanapitia machungu, kuna watu hata chakula peke yake cha kwa watoto wao hawawezi kupata. Bwana, tunaomba ututembelee mchana wa leo. Hizi siku zinapoendelea kuwa mbaya, Bwana na wewe jidhihirishe kuwa ni Mungu wa huruma, Mungu unayependa watu wako. Kwa hiyo tunaiweka wakfu hii ibada mikononi mwako, hata kwa wale ambao wanaotusikiza huko nje. Bwana, tunaomba Bwana wahudumie, ukutane na mahitaji yao. Tunajua Baba unatenda mema. Asante kwa kutuhudumia, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu wetu ni mwema sana sana, anatupenda na upendo ambao hauna mipaka. Mungu wetu anajali. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo umeyasikia, umeyaona na hata mengine bado yanakuja. Biblia imetuambia kwamba kadri tunapoendelea kuishi tukimngoja Yesu, ulimwengu unaendelea kuwa na ubaya na ubaya na ubaya, maarifa inaongezeka na vitu vingi vinatendeka. Kwa hivyo ni Wakristo wenye imani kwa Mungu na Wakristo ambao watasimama imara ndio wataendelea kusimama hata wakati kama huu. Umeona kwamba kila wakati matangazo yakija kutolewa, unasikia vitu vimeongezwa, vitu vimeongezwa. Sasa unashindwa na bado unakuta hivyo na vitu vyote vya matumizi ya kawaida. Sasa watu wa Mungu, huu si wakati wa kulalamika na huu si wakati wa kuchoka. Huu ni wakati wa kukaza mwendo. Haleluya! Paulo anasema nakaza mwendo, nachuchumilia yaliyo ya mbele, kwa sababu huko ndiko ambako kuliko na msaada wangu. Daudi anasema nainua macho yangu, sitaki kuangalia angalia kando, nainua macho yangu niutazame mahali msaada wangu unapatikana. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kuomba, wakati wa kupenda Mungu na kujitolea sana kuliko vile umewahi kufanya, kwa sababu uovu Hautashindwa na wasiwasi, uovu hautashindwa na uoga. Uovu unashindwa kwa imani yako katika Kristo Yesu. Asanteni kwa Mungu kuweza kuwajalia kufika na kuweza kuendesha ibada hii. So ninapokuwa nimewakaribisha, ningetaka tu kuwahimiza ya kwamba kesho na kuendelea, wiki hilo lote tunaliweka wakfu kwa ajili ya maombi. Tumekuwa na wiki la maombi mwezi wa Januari, tukafanya wiki la maombi mwezi wa tatu, tunafanya wiki la maombi mwezi huu wa saba, na tutafanya wiki la maombi mwezi wa 11, na itakuwa vizuri wiki la kwanza mwezi wa 11. Kwa nini wapendwa tunaomba? Msaada wetu unatoka kwake Mungu. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na kazi nzuri, unaweza kuwa na kila kitu ambacho unahitaji, lakini wapendwa, kama hauko na Mungu, wewe bado hauna, bado hautaridhika. Kwa hivyo tunahitaji wapendwa kuomba, kutafuta uso wa Bwana ili kwamba atukinge kutokana na hatari za kila aina. So kesho wapendwa, jiingize katika mambo haya ya maombi. Kanisani hapa unaweza kuja wakati wowote mchana na uombe, lakini ni vizuri tukutane angalau watu kadhaa jioni na kuomba maombi ya pamoja. Biblia inasema maombi ya wenye haki yanafaa sana, hasa wakiomba kwa bidii. Na ushirika katika maombi pia unasaidia, mnachocheana katika maombi. So hii wiki tutakuwa tukikuja hapa kila siku kuomba jioni jioni mpaka mwisho wa wiki. Na ningeomba siku tatu katika wiki hizi tulizitenge kwa ajili ya maombi ya kufunga. Ninajua wengine kufunga ni shida kwa sababu haujazoea, lakini unaweza kujikaza. Unajua hata ukifunga mlo mmoja au miwili kwa siku utakuwa at least umefunga. Lakini tungetaka ya kwamba tuweke Jumanne, Jumatano na Alhamisi iwe siku ambazo tutaomba kufunga. Tafadhali, mambo ya Mungu lazima tujinyime na kujitolea, na Mungu atatusaidia sana. Tunahitaji Mungu. Otherwise, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kufanya juhudi ya kuweza kufika. Kwa wale ambao wamekuwa hapa asubuhi, niliwaambia ya kwamba jana nilipata ajali jioni. Kwa hivyo ukienda hapa nje uone gari langu usianze sasa kushtuka, ilikuwaje? Na mbona pastor hakutuambia chochote? Hata wakati mwingine mtu amenuna lakini hujui. Sasa nataka Mungu atubariki, tuendelee na ibada ya mchana wa leo. Na bila kupoteza wakati, tungetaka tumkaribishe ndugu yetu Morris atuletee neno la Mungu, alafu itakuwa vizuri. Kwa hivyo karibu.
Asante sana Bishop. Bwana asifiwe. Haleluya. Mko wazima mchana wa leo, si ndio? Umesikia naitwa Morris Otunga Boniface. Mimi ndiye askofu amenipa nafasi ya kunena na nyinyi asubuhi ya leo. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17. Habari ambazo naenda kuzizungumzia ni habari ambazo najua kila mmoja wetu amezisikia, haswa kutoka ukuwe mtoto zimekuwa zikizungumziwa mara nyingi. Habari za Daudi na Goliathi sio habari geni sana kwa watu. Na najua hata wengine wenyu mnaweza nipigia hiyo story vizuri sana. So nitasoma kutoka mstari wa kwanza hadi wa 10. Samueli wa kwanza 17, First Samuel chapter 17 from verse 1 to 10. Biblia inasema hivi: wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko.
Ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Filisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, nami kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Nimekwambia hizi habari za huyu jamaa, jitu la mtu ambaye anaitwa Goliathi. Kuna watu hapa wanaweza nipigia vizuri sana kwa sababu ni habari ambazo zinaonyesha contrast, zinaonyesha utofauti katikati ya mtu aliye na nguvu sana na mtu aliye mdhaifu sana, ama inaonyesha utofauti katikati ya mtu mwenye kujigamba sana na watu wadhaifu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nataka ujifundishe nami mambo machache kwa dakika zifuatazo kwa mada hii, conquering your giants, ama kuyashinda majitu yako. Huyu jamaa anaitwa Goliathi ni jitu la kipekee sana, na mwangalie tu, Biblia inachukua kama mistari kadhaa hivi. Acha nikuonyeshe mistari ngapi ambayo Biblia inachukua ili kujaribu kumwelezea huyu jamaa anaitwa Goliathi. Mstari wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, hata wa 10. The Bible is taking its own ample time to describe Goliath. Inachukua muda wake wa kipekee sana kuonyesha ya kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa amesimama mbele ya Israeli kupigana nao hakuwa mtu hivi hivi. Bwana asifiwe. Alikuwa jitu, mtu mrefu mkubwa, mtu mwenye alibebewa hata mojawapo ya silaha zake. Na unapoangalia Goliathi, Biblia inapomjaribu kumfafanua ndipo inaendelea kukupa taswira kamili ya huyu jamaa alikuwa namna gani. Kama ingesema kulikuwa tuna mtu mkubwa, jitu la mtu ambaye alikuja mbele ya Israeli akasema nipeni mtu tupigane na yeye, haungemuona vizuri. Lakini inachukua muda kumfafanua, kumwelezea ni mtu wa aina gani. So wakati ule ninaongelea kitu ambayo inaitwa conquering your giants, ama kuyashinda majitu yako. Nataka kwa upeo wa kindani sana uanze kuangalia majitu fulani fulani katika maisha yako. Things that are a bit big, vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa kwa maisha yako ambavyo vimekutishia sana, na hata labda wewe umevipatia ufafanuzi kama wa Biblia. Umeangalia hiyo situation, umeangalia hiyo hali, umeona ni kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, hallelujah. So wakati ule unaponisikiza, kila mmoja wetu atakuwa anajiangalia kwa maisha yake. Kile kitu ambacho kiko ndani ya maisha yako ambacho kinaonekana kuwa kikubwa, Kimekutishia, kimesema Morris, niletee yule mwenye unadhania anaweza kunishinda akuja apigane na mimi. Of course umeita jina la Mungu, umejua limeshinda hicho kitu ambacho ni vizuri, lakini tutajifundisha mambo mawili matatu. Utakuwa unatazama tazama kwa maisha yako ili uangalie ni kitu gani hicho ambacho ni kikubwa. So ili kukumbana na majitu yako, mambo yale makubwa makubwa ama hata madogo, ama mambo ambayo yanakuhangaisha from time to time, mambo ambayo yanafanya unakuwa haulali usiku. Unaweza kuwa umekula tu vizuri usiku ukaenda kitandani, lakini hilo jambo ndilo unafikiria unafikiria mpaka unalala kama unalifikiria, ukiamka asubuhi linakushtua. Mshaikuwa hapo ama ni mimi nadhania tu? Kakitu, kuna kakitu kanaweza kuwa kakubwa ama kadogo, lakini ukilala unaliwaza sasa nitafanya aje hii kitu? Na ukiamka asubuhi pia unaamka ukijiuliza, ukishtuka, wow, kumbe sijatatua. Ama unapotembea huku nje watu wanalitaja taja hilo jambo. Vile Biblia inachukua muda kutaja Goliathi, wanalitaja taja, wanasema hii kitu ndio kitu Morris inamsumbua. Wacha, unajua Mungu alijua Goliathi ni mkubwa, ndio maana anampea wasia Samueli kumpatia kile kielelezo sahihi cha ukubwa wake. So kile kitu ambacho ukitembea mchana mchana kama wakati huu, hata ndio umeingia hapa ni kitu umeombea. Sijui, lakini labda ama ndicho utaombea kwa hii wiki, vile pastor anasema tutakuwa tunafanya maombi. Hicho kitu ndicho nataka ukikiangalia wakati mara kwa mara, labda wazazi wako wamekuelezea kuhusu hiyo kitu. Ni wenye bado ni vijana. Kama umeoa mke wako anakuambia, ama mume wako kama umeoa ama kuoleka, anakuambia mara kwa mara kuhusu hicho kitu. Na hicho kitu kina range from so many things. Inaweza kuwa unakosa pesa, inaweza kuwa hicho ndicho kitu chako, inaweza kuwa haujaoa ama kuoleka. Haleluya sana vijana, leo mko hapo wengi, kwa hivyo ujumbe ni wenyu tu. Haleluya. Alafu inaweza kuwa labda hauna mtoto kama Morris. Haleluya sana. Najua sina mtoto, si ndio? Ni kweli eh? Inaweza kuwa hilo ndio jitu langu. Sijasema ni jitu langu, nasema mimi napenda kuwa open. Inaweza kuwa hauna elimu. Haleluya sana, Bwana asifiwe. Ama haukufikia pale pale penye ulitaka kufikia. Inaweza kuwa mipango yako imekwama kufikiria mahali fulani. Inaweza kuwa unataka kuanzisha ka project na kamekwama. Ukilala usiku unasema, ai, Mungu wangu, hii kitu nitakuja kuianzisha lini? So wakati ule tunaendelea, nataka utambue kwanza hilo jitu, utambue hicho kitu chenye kinacho. Na kama una kitu kinakusumbua kwa jamii yenu kiko, unaweza kuwa na mlevi huko hajaiokoka. Unaweza sema mimi sina mashida. I don't have problems. Ambayo si mbaya. Lakini kuna watu pia wana mashida na vitu ndio. Lakini ukiangalia kwa familia yenu unagundua kuna issue huko. Inaweza kuwa it's an issue at work. Your boss ama mkubwa wako ni mtu ambaye ana usumbufu sana. Inaweza kuwa na marafiki wako ambao ni jitu, kila siku unaombea hao marafiki. Mungu gusa huyu mtu, gusa huyu mtu mwingine. It is an issue ama ni swala ama ni jambo ambalo linakusumbua kila wakati. So point number one, it is always good to understand your giant. Ni kitu kizuri kuelewa jitu lako. Kuelewa jitu lako. In order to conquer your giant, ili kushinda, kudhibiti, ili kuweka chini ya miguu yako huyo adui wako ama hicho kitu ambacho kinakusumbua, lazima uchukue muda, ndugu na dada, kukielewa. Lazima uchukue muda kukielewa. Kama ni swala la pesa, lazima uchukue muda uelewe, mbona sinaga pesa? Waka nasema it's very dangerous to pray over a giant that you don't know. Bwana asifiwe sana. Oh, hamsemi amen. Ni jambo ambalo ni hatari sana kuombea ama kupigana na kitu usilolielewa, sababu hujui silaha zake niliokota wapi. Biblia inachukua muda kufafanua.
Inachukua muda mrefu sana. Tazama na mimi nirudie kusoma ili uelewe. Inasema hivi, Wafilisti wakasimama, mstari wa 3, juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huo mwingine, one side and the Philistines on the other side. Wana Wafilisti wako upande mmoja, Waisraeli upande mwingine. Ndipo akatoka shujaa. Sikia, Biblia inasema huyu jamaa ni shujaa. So Daudi hakushinda mtu hivi hivi, alishinda shujaa. Najua sijasoma mpaka huko chini vile inapiga. Kwa hiyo issue yenye unaweza kuwa unapitia si issue hivi hivi. You need to sit down and understand hii issue si ndogo. Kama kuna mtu huko kwenyu mwenye haokoki, sio issue ndogo, ama ni ndogo kweli? Huyu jamaa wa kwenyu mwenye ameiba, ameshikwa, umeitwa. Okay, labda hayuko hapa, lakini labda watu online anaweza kuwa. Haleluya. Ameshikwa, amefunguliwa, umeenda kesi, hata unatufichanga, unatuambia tu nimeenda nyumbani. Inaweza kuwa ya father, anaweza kuwa ndugu yako, dada yako. Huyo dada yako mwenye alirana kwa ndoa akitoka na akaoleka mara. Oh, nyie hamna. Labda inaweza kuwa is the issue. Huyo mtu kaa chini uelewe kiini cha hili jambo kiko wapi kabla uanze kumwombea. Mbona dada yangu hakaangi kwa ndoa? Okay, kama hiyo ndio issue. Sisemi ni yako, lakini inaweza kuwa ya mtu. Mbona hiki kitu, mbona ninapatikana sinanga pesa? Ni pesa ninakuanga nazo sijui kutumia. Am I disobedient in the way I use money? Unaelewa? Ni mimi huwa sitii Mungu jinsi ninavyotumia pesa. Ni pesa nilizokweli huwa sina, ama huwa napokea na sijui kuzitumia. Look deeper into the issue. Iangalie, inaweza kuwa a health problem, jambo ambalo linahusu afya. Haleluya. Jiangalie, ujiulize, mbona tumbo inaniumanga? Why do I have ulcers? Ili tu siende tu kwa daktari, daktari niko na ulcers. Jiketishe chini, jiulize, ninakulanga vyakula vyenye vinasababisha na kuwa na ulcers? Nataka mnielewe vizuri sana. Take time to understand your giant. Elewa ulcers zinaletwa na nini. Elewa mguu yako yenye inakuumanga ni chanzo chake ni nini. Unakula nyama mbovu, unakula vyakula vibovu, haukunywi maji. Sababu inaweza kuwa your issue can be solved by water and not prayer. Okay. You may be, unaweza kuwa unakuja kwa pastor niombee, kumbe ukunywangi maji. Mnajua hiyo? Yes, sababu anasema it's healthy to drink water. Ukigundua ukunywangi maji, uanze kunywa maji kesho. Ukijiombea, alafu unaona tu issue imekuwa resolved. So chukua muda, jinsi Biblia inavyochukua muda. Unaona inasema mstari wa 4, akatoka shujaa katika kambi ya Filisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake. So inachukua muda kutuonyesha urefu wa huyu mtu, inatuonyesha silaha zake, mstari wa 5, nini alichokuwa amevaa huyo jamaa. The Bible, ambayo is the wisest book ever written, is taking time to describe the giant. Wewe pia chukua muda wako, fafanua, jifafanulie shida yako, jielezee vizuri. Mbona sioleki? Okay, sasa hapo nimeguza pabaya, lakini ukweli, mbona sioi? Mbona sipatangi girlfriend? Usipokaa chini ujiulize maswali, utawapatana tu na wanakuponyoka. Ama nadanganya wapendwa? Ama nadanganya pastor? Usipokaa chini ujiulize, labda wewe ndio hujui kutunza maurafiki zenye unakuanga na eh? Wacha niongee na watu online. Inaweza kuwa haujui kutunza maurafiki zenye unakuanga nazo. So hata uombe namna gani, siku zote zitaingiana zikiponyoka. Hallelujah. So take time to understand the giant. Sababu Biblia imechukua muda ku describe the matter at hand. So good understanding ama ujuzi mzuri, kujua kuzuri, provides good opportunity to strategize war. Hii kitu nataka muielewe vizuri sana. Unapoelewa vizuri ndipo unajipanga vizuri kujua kupigana na hilo jitu. Ukijua maji sikunywaji, vita vipigani sasa hiyo wakati na maombi vinapigana na kunywa maji. Ama si nimesema hivyo? Ukigundua ya kwamba ndugu yetu mara nyingi analewa juu tunampea pesa, unakosa kumfanya nini? Kumpea pesa. Juu unaweza kuwa Panga. Wakati umeelewa shida hiyo kubwa, ndipo unaanza kupanga. Unapoelewa ya kwamba mimi nimekuwa na uhusiano 3, 4, 5 ambazo zinavunjika, shida ni mimi, sijui ninapendanga kuwa tu na anger issues, napenda kukasirika, nasema kwenda, hata mimi ninaweza pata msichana mwingine. Ndipo unaanza kukalisha chini useme, Mungu nisaidie hasira yangu ipungue. That's now the strategy. Strategy, you pray according to the realization. Unaomba kulingana na kile kitu umetambua. Unajichunguza, alafu you strategize. Point number 2. Sababu ninaenda mbio sana. Fight the battle, nita translate kwa Kiswahili. Fight the battle while in the right spiritual position. How to conquer your giant? You need to fight the battle while in the right spiritual position. Upigane vita wakati uko katika sehemu ifaayo ya kiroho. Na nataka mnielewe vizuri ya kwamba majitu yote yanayotukumba kiini chao mara nyingi ni masuala yanayohusika na vile tumeguswa kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Majitu mengi ambayo tunakumbana nayo kama watu binafsi yanaletwa na udhaifu fulani wa kiroho, yanaletwa na upendo fulani ambao tumemwachia shetani akaingia ndani, yanaletwa na udhaifu fulani wa kukosa hekima, yanaletwa na udhaifu fulani wa kukosa jambo la kufanya wakati ule hayo maswali yanatukumba. So inapaswa wakati unajiandaa kupigana, uwe unapigana ukiwa kwa sehemu ifaayo ya kiroho. Ndio maana unapoona huyu mtu anaitwa Goliath anapowakujia Israeli, wanashindwa kutafuta mtu ambaye anaweza pigana naye kwa sababu wote walikuwa wadhaifu. They were disconnected from the Lord who fights their battles. Nataka mnielewe vizuri. The disconnect, ile kutounganishwa na Mungu wakati Goliath alikuja, ndio ilifanya akina Sauli wanatetemeka mbele yake. Okay. Wakati Israeli haikuwa imeunganika na Mungu vizuri, God has not taught their hands in matters of war. Mungu hakuwa amewafundisha, hawajajitoa kwa Mungu awafundisha kupigana vita. Ndipo shujaa akikuja ambaye anajulikana kupiga vita, wanapomwangalia wanatetemeka. Issue ambayo unakutana nayo inakuhangaisha usiku kwa sababu wewe mara nyingi kwamba uko disconnected from the source ambayo inaweza kusaidia kupigana vita ushindi. Haleluya. Sababu inajulikana ya kwamba Mungu ni Bwana wa nini? Wa majeshi. He's the Lord of heavenly armies. Na yeye hakuna vita ambavyo hakuna vita vinashindana Mungu. So if we are positioned on the side of God, even Paul anasema hivi, anaandika anasema kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Which means if our position is behind the army, the command of the armies of God, then hatuwezi kushindwa. Hiyo issue haiwezi kutuhangaisha usiku. Watu wakitucheka mchana hatuwezi sikia tumeshindwa. Unanielewa vizuri? Lakini wakati ule we decide to tackle an issue, wakati ule tunachagua kukumbana na swala ambalo linatusumbua bila kuwa ambao tumeunganika na Mungu kisawasawa, mambo yote yenye tunakutana nayo yatatushinda, yatatutetemesha. Tutaangalia swala hili tunasema, oh my God, sasa tutafanya nini? Na hiyo ndio kitu ilikuwa inafanyika Israeli. Sauli anahangaika, anauliza sasa, nani atapigana na huyu mtu? Nani atapigana na huyu mtu? Lakini kikatokea kijamaa kimoja chenye kiko connected, kikauliza, huyu mtu ndiye anatusi majeshi ya Mungu. Connected people, they never see eti hilo swala ni kubwa. Wanaona tu ile ni swala Mungu wangu anashindana. Bwana asifiwe. Hallelujah. So fight from the right position. Fight the battle from the right position. Ukuwe upande wa Mungu, Mungu akuwe upande wako. Hata kama hilo swala litaonekana kubwa, utafanya nini? Utalishinda. Hii wakati wa corona unaweza kuwa uko na business ambaye inakuhangaisha. Corona imeleta shida. Unasikia watu wakisema Lakini kama Mungu yuko upande wako, unaenda kwako mwambie Baba, Baba wa mbinguni, hivi vita si vyako. Ile ni ombi moja jamaa anaitwa Yehoshafati aliyeomba. Akasema hivi vita si vyangu, hivi vita si vyetu, hivi vita ni vya nani? Vya Bwana. Tumwachie atupiganie. Pigania sisi e Mungu. So fight from the right position, from the right spiritual position. Kwa sababu wars were used to be situated in places and terrains where you had to take advantage. Na wacha nikufafanulie kitu. Biblia inatuambia hivi ya kwamba kuna bonde hapa katikati. Israeli wako upande huu wa mlima, Wafilisti wako upande huu wa mlima. Penye mngekuwa ndipo pangeonyesha umahiri wako wa kuangamiza watu. Mara nyingi in strategizing mambo ya vita, huwa wanasema if you take a higher position and the enemy is below you, hata kuwa mkubwa aje utamshinda. Mshaisikia hiyo? If kama mnapigana kwa milima, najua Israeli labda Daudi hakuchukua muda kuwafundisha. Wangeweka tu hili bonde wapande mlima upande wa Wafilisti, hata wakuwa wakubwa aje, lazima wangeshinda. So the position yako ya war na shetani, wewe ukikuwa juu, Romans 16 huwa inasema, for I have placed the enemy, the devil, under your feet. Nimemweka shetani chini ya miguu yako. Ukimweka, kama unapigana shetani kama ako chini ya miguu yako, atainuka aje juu yako. So hakikisha kwamba your positioning, mahali penye unapigana na adui, your spiritual level ikuwe juu, kiini chako cha kumjua Mungu kiwe juu, utambuzi wako wa sheria za vita uwe, uwezo wako wa kumweka chini uwe wapi? Kama hauweki uwezo wako na utambuzi wako wa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na kiini cha ujuzi wako wa mbinu za Mungu za vita, shetani atakushinda milele. Atakushinda juu wewe ni mpiganaji mjinga. Sijui hilo neno ni nzuri kutumia, lakini ni neno la ukweli. You do not have the wisdom that pertains to war. Hallelujah. Hauna hekima ambayo inahusika na vita. So angalia jinsi unavyopigana so that you have spiritual advantage, ili ukuwe kwa sehemu nzuri ya kiroho kumshinda shetani. Na hiyo inamaanisha hivi, kwa hiyo point ya pili, ya kwamba usimwachie shetani across the valley apande side yako. Let the enemy not come over into your territory. Usimruhusu. Sijui naongea ngano ama nini. Holy Spirit help me. Najua mnanielewa, lakini napenda kuyeyusha vizuri. Usiruhusu shetani aingie kwako, ajenge hapo nyumba, mpiganie kwako. Hapana. You should not allow the enemy to come into your territory to fight. Vile Israeli wanaruhusu huyu jamaa anapigapiga tu makelele, mpaka anawatisha sana. That's what the enemy does. Ukimruhusu aje into your territory and you are fighting him in your territory, atakutusi. That's what Goliath was doing. Alikuja kwao, anawapatia masharti ya vita, nitumieni mtu. Hao watu walikuwa wamelala sana. Then shetani anakuja kwako, anaanza kukuambia hivi ndivyo utadili na hii issue. That's what was happening. Hivi ndivyo utatoka kwa hii issue. No. Your position ni wewe kumwambia shetani cha kufanya. Okay. Ukikuwa kwa sehemu nzuri, ni wewe ndio unaambia shetani, shetani, mimi nataka ufanye hivi. Nataka utoke, nataka uondoke hapa, nataka uende hivi shetani. Maana yeye anaanza kuambia vile wewe unafaa umpiganishe. The devil should not be describing the battle strategy for you. Kwa sababu hiyo atakuwa anataka your weakness so that akushinde. If God did not intervene, kama Mungu hangeingilia kati, Israeli wangeshindwa. Right? Let me tell you that. Kwa sababu they were fighting under the enemy's terms. Walikuwa wanapigana vita chini ya mambo ambayo adui alikuwa amewaambia jinsi ya kupigana. Now, let me show you vile shetani wamefanya sana sana watu. Anakuambia sasa hii mambo ya pesa sioni kama mnaenda kuitoboa sana. Nataka ufanye hivi. Kopa. Kopa tu nani, muda gani utalipa?
Kesho, lakini ujue utalipa next month. Strategy ya shetani amekuwa Mungu ameingia. Ameingia. Amefanya kile chenye haki amekuwa akituambia asubuhi, ametake over. Sasa he is the one dictating God. He is dictating you as a child of God. Okay, inaweza kuwa issue watu wanakusumbua, unasema hata sasa ile makazi mimi sitaki. Shetani ameingia. Juu kazi si Mungu ndiye alikupea. The moment unasema mimi makazini sasa mimi sitaki makazi, nikaa nayo Mungu atanibariki nayo. Huyo si Mungu, ni shetani ameingia. Nakwambia wachana na makazi, utahangaika sana kabla Mungu akupe ingine. So do not allow the enemy to dictate. Usiruhusu shetani akakuelezea jinsi ya kupigana vita. Number 3, naona dakika zangu zinaenda. Number 3, do not allow, usiruhusu shetani akuelezee ama hilo jambo likuelezee jinsi lilivyo kubwa usiku na mchana. Nataka uelewe ya kwamba Biblia inatuambia Goliathi hakufanya hili jambo lenye alifanya mara moja. Inasema usiku na mchana kwa siku ngapi? Siku 40. Yaani hawa jamaa, lakini labda pia mimi unajua ujuani, labda pia sisi tungekuwa kama wao, kama ingekuwa tumekutana na mtu jitu ambaye anatutishia. Lakini hawa jamaa wanaruhusu. Imagine leo ni tarehe ngapi? Tarehe 4. Haya, mjamaa kuja kutishia leo. Yaani ulalangi for 40 days. 40 days ulali, hiyo issue. Labda pia labda ilianza kukusumbua Januari. Imagine for 6 months ulali. Adui anakuamshaka tu usiku wa manane, ukwambie vile huna pesa. Na hiyo ndio ilikuwa inafanyika hapa. Naambia, so anajieleza kwao. Kama anaendelea tu nayo maneno. Nitumieni mtu apigane na mimi. Mkishinda sisi tutawatumikia. Mkishinda sisi tutawatumikia. Tukiwashinda nyinyi mtatumikia. Day 1. Anaenda. Anarudi day 2. Hivyo ndivyo masuala mara nyingi yanatuhangaisha. Uko na kitu ambako labda wewe kamekulalia kutoka June last year. Na umekagusa sana. Kamekutembelea usiku na mchana. Asubuhi hapo ndipo kitu kanakusumbua. Hata ukiwa hapo church pastor akihubiri msikii, unakafikiria tu. Hivyo ndivyo kanakufanya. Sasa wewe hata sio 40 days. Wewe sio siku 40. Wewe zako zimepita miezi 6 ni siku ngapi? 30 times 6, 180 days. The enemy anakuambia vile ni mkubwa sana. Labda hata si 180 days. Wengine wetu hapa ni miaka mitatu. 365 times 3, 1100 and something days. The enemy describing himself before you. Anaendelea kukuambia jinsi yeye ni mkubwa. 1100. So usiruhusu shetani kuja usiku na mchana. Unapolala usiku anakuambia vile yeye ni mkubwa. Usiruhusu. Badilisha navigate, badilisha position yako, sehemu yako ya kiroho, ili wewe umwambieje kwa hizo siku 1100 na kuhusu ukubwa wa Mungu wako, sababu hicho ndicho kitu Daudi alifanya. Daudi alipokuja hakusema eti mimi ni mkubwa, alisema mimi nimeona weakness yako moja Goliath, na weakness yako moja, you defy the Lord. Unaona wewe ni mkubwa kuliko Mungu wako. Ambie hiyo issue hivyo. Kila wakati kitaka kukumbusha, ambie no, najua imeisha miaka 3, lakini kwa hii miaka 3 ninajua Mungu wangu ambaye anapiganaga vita vya watu wake atanipigania na ataniweka mikononi mwake.
Amen.
You should be telling the issue. Inafaa uiambie kila siku. Ukiamka unaiambia hata ziishe siku 2400 ambayo unajua ni miaka ngapi? Karibu miaka 6. Mwambie tu, endelea kumwambia, endelea kumwambia. And that is why we pray. Ndiposa huwa tunaomba. Tunakuja kuambia issues ambazo zina arise. Tunaambia coronavirus. Tunajua umekuwa hapa kutoka March last year, lakini we know the God who fights in the armies of his people, he will win this battle. Corona inakuja inaendelea kutuambia vitu, lakini na sisi tunaendelea kuiambia vitu. Mnanipata wapendwa? Corona Inatuongelesha, inatuongelesha usiku na mchana, inatuongelesha, inatuongelesha kwa TV, inatuongelesha. Na maana mimi kwangu sionangi TV. Okay, si eti nasema kuona TV ni kitu mbaya, lakini huwa najiangalia mara nyingi, huwa najiuliza hivi, sasa nikiona TV niendelee kuona. Kuna siku zenye nilikatanga baadhi kuona news. TV huwa naona, lakini news huwa sioni. Nilikatanga kuona news kwa sababu ziko na bad news nyingi. Sasa tu nijifeed na bad news, bad news, bad news. Hata jioni wewe mwenye unaona TV si vibaya, sisemi ni dhambi. Sawa sawa wapendwa, it's not doctrine eti kuona TV ni mbaya, hapana, hiyo itakuwa nimedanganya. Nasema tu mimi nilikaa chini nikajievaluate nikasema sasa niende tu I be fed with bad news. Nenda asubuhi naona mtu amekufa. Nenda huku naona Raila walikuwa na Uhuru Kisumu, corona imeongezeka. Nikasema no, mimi sitaki ma news za corona kushinda kwenye. Afadhali niamke asubuhi mwenyewe nijiundie news. So me I read my own news. Nasomanga tu hizo news zenye nyinyi mna watch. Lakini mimi mwenyewe ndo naamua how I take them. Hallelujah. Bwana asifiwe. So you need to dictate to the situation. Tuendelee kuambia coronavirus, I know. Tunajua umekwepa kwa muda, lakini Mungu wetu ana uwezo wa kukushinda. So do not allow it. Usiruhusu shetani kukuzungumzia usiku na mchana kuhusu jinsi alivyo mkubwa. Second last point kabla nimalize. It takes courage. It takes courage to face a giant and to be sure you will win. Kwa Kiswahili inachukua ujasiri kukumbana na jitu na kuwa una uhakika wa ushindi. It takes courage to face a giant and be sure you will win. Unajua, it takes a lot of courage. Wacha nikupee taswira ya chenye kilikuwa kinafanyika Israeli. Taifa lenye lina watu wenye wamebobea vita wengi sana, watu wenye wameshinda vita kadhaa, watu kadhaa wako kwa upande mwingine wa mlima, maelfu ya watu. Wacha tuseme watu 10,000, sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Mnajua watu 10,000 wanajaza wapi? Hii kanisa inaweza jaa watu mia ngapi, pastor? 300. Sasa chukua hii kanisa, watu wenye wanajaanga kwa hii kanisa, u multiply by ngapi? Kama hapo kunajaa watu 300, watu 1,000 ni by 3, alafu utumie hiyo multiply mara kwa sababu 1000 times 1000 times 10 ndio 10,000. Wacha tuseme hizi manyumba hivyo kadhaa kama 30. So wacha tupange hizi manyumba zikuwe 30. Zitapanda hivyo karibu 10 kufika kwa lami, zingine karibu 10 kufika kwa ile barabara ya hapo primary, zingine 10 kufika huko. Wacha tuseme manyumba hizi zenye zinatoka kwa lami huko mpaka huko, jeshi lenye linajaa watu hivyo. Na wanapokaa hapo hivyo kila wakati, na ni watu wenye wamepigana vita, wanakaa hapo wakishangaa, sasa tufanye nini? Lakini kunatokea kijana tu, hata shughuli yake haikuwa kuja kupigana. Hapo kijana kanauliza, na ni nini inafanyika huko? Alafu kanaambiwa kuna mtu anatutishia maisha, ndio maana tukitetemeka hivi. Alafu anauliza, na mwenye mnasema mwenye anamshinda anapata nini? Jokes jokes tu. Haya, watu wengine wanamwambia, bwana sasa wewe, hii imekuleta huku. Wewe ndio uchunge huko makondoo za umeacha nani makondoo? Kanauliza, si kwa ubaya, nauliza tu ndio. Sasa anaambiwa, anakutana na mkubwa wa hili jeshi lenye linatoka kwa hiyo barabara huko mpaka wapi? Mpaka kwa lami huko chini. Hao watu wote wako wametetemeka mbaya. Haya, so bwana mkubwa anawaambia, acha nikupe vazi langu uvae uende upigane. Kakijana kanajaribu kuvaa hiyo vazi za kuchunga kondoo, kanaokota kamawe. Huyu mtu ni nini ilikuwa imemwingia? Kusema tu kweli, mtu ameshinda watu wenye unapanga hizi manyumba kutoka kwa lami huko juu mpaka huko chini, na yeye hata havai nguo za vita, anatoka tu na kuokota kama ni nini unadhani ilikuwa imemwingia? Courage, boldness, the spirit of God, craziness. This guy had crazy faith. Alikuwa na imani ambayo imepita mipaka. Anakaa Inaweza kuwa pia wewe uko hivyo, ili swala linashinda watu wengi, lakini wewe mwenye uko na Mungu halitakushinda. Come on. Haliwezi kukushinda mpendwa. Kulea watoto hakutakushinda. Najua unaweza kuwa unakaa chini unasema sasa watoto wangu watakulanga nini? Come on. Hakuwezi kukushinda kama Mungu ako upande wako. Arise boldly, face the situation. Niambie this situation my God is able to do. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unainuka unasema Mungu aliyenipigania jana atanipigania pia leo. Na leo tena akishapigana tena kesho atafanya nini? Atapigana. Na kesho kutwa, na hiyo kesho nyingine, na hii korona tukiendelea kuishika tu polepole. So inuka upate ujasiri wote ambao unatokana na Mungu na neno lake, na uenende kukumbana na hicho kitu ambacho kinakusumbua. Jambo la mwisho, sababu muda wangu umeisha. Jambo la mwisho, your speech in time of war will always affect the direction of your battle. Your speech in times of war will always affect the direction of your battle. Your speech in times of war will always affect the direction of your battle. Kile kitu ambacho unakizungumza wakati unapigana vita, wakati unakumbana na hili jambo, kitaashiria pakubwa sana kama utapokea ushindi ama utashindwa. Mambo yenye unazungumza wakati unakumbana na hili jambo, labda kwenye wamesema watu hawaonekani huko na kuoa na harusi. Umejikalisha chini, umeanalyze, umeona maanti wako wote, kuna mtu alienda huko na harusi. Na kwenye dada yako mkubwa na sijui kama anazunguka dada yako mkubwa na huyo mwingine pia na yeye hawajaienda na harusi. Mama yako mwenyewe unasema mimi pia ni kama vile kunaenda sioni harusi. Your speech in times of war determines the direction of your battle. Zile vitu unajiongelesha wakati ule unakumbana na hicho kitu. Kweli wamesema hakuna mtu amenunua shamba huko ama gari. Umeangalia kwenyu. Umeangalia yenyewe hakuna gari, hata ukikuwa na baiskeli inaharibikanga after 2 months. Umeangalia, umechunguza, umegundua hata baba yako baiskeli yake yenye alinunua last year saa hii iko kwa jiko. Sasa unaanza kusema yenyewe hata baiskeli kwetu, baiskeli hata hatuwezangi. Sasa mimi kweli nitanunua gari? Your speech, mambo yale unazungumza wakati ule unakumbana na hilo swali, ndio yatafanya nini? Yatakuelekeza kama utashinda ama utashindwa. So chunguza sana mambo yenye unazungumza wakati unakumbana na hiyo kitu. Kweli labda wamesema hakuna mtu ameshawahi kuwa tajiri huko. Hata wewe unajua, najua unajua. Kwenyu wenyewe kwenyu hata tu kuvaa viatu ulianza kuvaa kutoka high school ama ukienda. Hata viatu za high school ulitumia same pair the whole time. Na ukajikalisha chini ukasema ye kwetu ni maskini. Your speech. So wakati ule unagundua kuna ukweli wa kwenu, tumia neno kusema hapana, na mimi nataka kuleta tofauti. Ili maneno unayozungumza ya kujengee ghorofa ya kupanda mlima kumshinda shetani. Usishinde ukijiambia watu wa kwetu ni ovyo, wameshindwa, hata pia mimi nitafanya nini? Nitashindwa. Kwani watu wa kwenu ni wewe? Haleluya. Ama namna gani hawa? Watu wa kwenu ni wewe? Si wewe ni wewe tu. So determine how you fight your war by the things you speak. Watu wakikwambia na sasa hata wewe unajikazakaza na hii maharusi, utaweza kwenda naambia no, I can't. Kwani iko nini? Mungu yuko upande wangu, I will surely win. Ukianzisha biashara ukisema kwenye hata hakuna mtu ameshaifanya biashara, kutajia nani alijaribu biashara, nani alijaribu, waambie no, I define battleground for myself. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwenye watu wanapataka kazi wakipoteza, waambie no, the difference begins with me.
Face. Kaa hapo. Ukichunguza ukiona ya kwamba maneno yako mengi ambayo yanazungumzwa dhidi ya kile unachokifanya, usikubaliane na wale ambao wameona kushindwa. Kubaliana na Mungu ambaye amekuona wewe zaidi ya mshindi. Naomba mbarikiwe sana. Karibu pastor, nimemaliza. Barikiweni sana.